Mtembea bure si sawa na mkaa bure kweli?
Ah, kwema fadhaa.
Upo kabisa.
Nipo kabisa.
Ah, sawa. Ndio ulikuwa unatoka unaenda kwenye majukumu.
Eh, ndo nilikuwa natoka.
Ndio, ndio.
Naona na wewe ndo unarudi kunyosha nyosha miguu kidogo.
Bwana we, nimekaa pale sokoni we, kila nikiangalia naona sielewi, kila nikiangalia naona sielewi.
Eh.
Nikasema hapa basi ngoja niwahi nyumbani ili nifanye jambo lolote.
Eh, ana kunyosha miguu sio mbaya.
Basi jambo ni jema. Fanya hivi.
Naam.
Fanya hivi. Embu ni naomba 1000. Naomba 1000, mimi kuna vitu niviweke sawa hapa. Nige 1000.
Ah.
1000.
Ah, sasa mzee wangu hapa kwa kuwa nimetoka nyumbani na mimi ndo naenda harakati. 1000 hii sidhani hapa nilikuwa
Hicho hicho ulichobarikiwa, hicho hicho ulichobarikiwa.
nimebakisha hii 400 bwana. Yaani 400 ndo natoka na nyumbani hapa, buku sina hapa, buku haifiki.
Umeamka asubuhi na 400.
Eh, si ndo naenda harakati sasa hivi.
Si ndio? Yani umelala ukaamka na 400.
Eh, nimelala nimeamka na 400 kwa sababu 400 hii ndo inanipeleka mimi jobu. Na pia si unajua mimi mzawa mzawa huku kidogo madaladala mimi nadandia tu eh. Kwa hata ukichukua hii mzee wangu sio mbaya.
Ah. 400.
Eh.
Kwa madaladala we mzawa.
Adaladala mimi mzawa faza, stafu.
Stafu.
Nadandia tu. Kwa hiyo mimi hata nikikupa mzee wangu wala haina shida kwa sababu
Kwa madaladala yamekuzoea.
yaani wale madereva wengi ni washikaji zangu, madereva wengi ni washikaji zangu.
Ndio, ndio.
Na mimi sina gusaga gusaga mara moja moja.
Naona. Ndio. Kwa unavyotengeneza ushikaji na mimi, na maana kuna siku utakastaafu kwako.
Yaani nyumbani kwako pale nikae staff.
Naona, naiona hiyo tabia. Naona kwa sababu wewe huwezi ukaamka mtoto wa kiume unaamka na 400. Haiwezekani. Yaani unaamka kabisa, unajua kabisa wewe umepanga, unakaa kwa watu, unaamka na 400.
Ah, sasa hii si ndo time ya asubuhi ya kwenda harakati kutafuta.
Unaamka na 400.
Hii 400 niliacha jana kwa sababu ya nauli.
Haya, katika kutoka tu labda papo umeenda kukwangua mlango wangu. Hiyo 400 unaenda kununulia msumari.
Mzee.
Nakusikiliza.
Yaani
Nakusikiliza.
jana nilipokuwa na hela nimetumia mahitaji ambayo mimi kama binadamu lazima niyapate.
Ndio. Ndio kabisa, ndio.
Nimekula, nimekunywa maji, nimenunua, japokuwa pale nyumbani bomba linasumbua lile kutoka maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeacha 400 kwa ajili ya kuamkia asubuhi nauli.
Kwa hiyo unatumia zote ili kesho utafute tena, si ndio? Una akiba.
Ah, akiba
Kevo utanisumbua.
eh?
Utanisumbua. Kweli, utanisumbua. Na mimi hapa unavyoniona usumbufu sipendi.
Hapana mzee wangu. Ah, yani ndo maana nikakwambiaje mimi 1000 muda huu sina, labda nikupe hii 400 ambako baadaye nikirudi kutoka kazini mimi nitakupa mzee wangu, mimi naye hatushindwani.
Sipendi usumbufu. Una 400. Ehe. Wewe uweze ukanilipa mimi 400, yaani uweze ukanipa mimi 400, mimi nimeomba 1000. Si unanielewa? Uweze ukanigia 400. Wewe ndio kwanza unaamka asubuhi unaenda kazini unaamka na 400 wapi na wapi, na unakaa nyumba ya kupanga au kwako pale? Kajenga babako pale au nyumba ya shangazi yako ile au ulisi wa mjomba wako pale? Wewe unakaa kwangu alafu unasema una 400. 400 maana yake nini sasa? 400 unaenda kununua nini? Wewe unalipa na yule mwanafunzi? Haya ndio sawa, tuseme wewe stafu kwenye daladala na utaleta ustafu nyumbani kwangu, sitaki. Si unanielewa? Sitaki kabisa usije ukaleta ustafu nyumbani kwangu, sitaki.
Sasa mzee wangu
Kevo, tusifike mbali, tusije tukakwazana. Kevo kwangu unaama.
yaani tumekutana tu hivi barabarani mzee wangu from nowhere umeniomba buku na kugia 400 nihame nyumbani kwako.
Unaama. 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 Kwa sababu kama watu wamekuzoea, unajuana na madereva na makondakta, kwa hiyo wewe gari unapanda bure. Kuna siku utakuja kusema wewe stafu ndani ya chumba changu, kabla hajanikuta haya, unaama.
Nisikilize mzee wangu. Kusema stafu sio kwamba labda mimi nina ujiko sana, hapana.
Ndio.
Wale ni washikaji zangu, ni marafiki zangu ambako na mimi pia napitia humo humo kujifunza hizi gari.
Na mimi ndo sitaki wewe mshikaji, sitaki wewe rafiki, sitaki ujiko, unaama.
Sasa mimi nakaje kwako stafu mzee wangu wakati mimi nalipa hela?
Asi ndo nimeona hivyo. Nimeona hivyo. Sijui unanielewa? Yaani sisi watu wazima, sisi tuna focus. Mimi naona kunakoelekea picha gani naiona, kwa sababu kama umeweza kuamka na 400 asubuhi, mtoto wa kiume unaamka na 400 asubuhi, hata buku una. Kuna siku utakuwa una kabisa miezi miwili mitatu. Wewe utakuja kukaa bure kwangu.
Sijui unanielewa?
Poa, poa, tufanye kitu kimoja mzee, tufanye kitu kimoja.
Unahama. Nimesemaje? Unahama, sitaki vurugu na ehe.
Mimi kuhama sihami kwa sababu ya kitu kimoja.
Ndio.
Kuhama siwezi kuhama mzee wangu, na hilo swala sahau katika maisha yako.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Umenisikia mzee wangu eh? Kwa sababu sasa unapoelekea unanichanganya.
Ndio.
Nimeanza kukusikiliza vizuri, sasa unataka mwenyewe kunipanda kichwani mzee.
Kweli, kweli.
Sawa, mimi pale sihami.
Ndio.
Umeniomba buku, nimekugia shilingi 400 unaiona ndogo.
Ndio.
Afu unaanza kunidiscuss mimi nimeamka na 400, wewe inakuhusu nini?
Kweli.
Wewe ubavu wangu mpaka unataka kujua mimi nimeamka na shilingi ngapi?
Kweli nimependa kwanza, nimependa ulivyotangaza biashara yako ya kigaidi mbele za watu. Watu wote hapa wamekusikia.
Unanichanganya bwana mzee bwana.
Watu wote wamekusikia. Kwa hiyo biashara yako unaoifanya na umesema uwezo kahama nyumbani kwangu. Mimi sigombani na wewe. Mimi naiachia jamhuri. Mimi nachoenda tu pale kituo cha polisi naenda kuelekeza tu kwa na mpangaji wangu anauza bange na mirungi kwangu.
Wewe mzee, wewe mzee.
Unajua? Anauza bange na mirungi kwangu.
Hey, hey, haki ya Mungu.
Na mimi ndo nakuwa shahidi namba moja. Mimi ndo nakuwa shahidi namba moja.
Yaani ukitaka kugombana na mimi, fanya hicho kitu.
Sigombani na wewe jamani.
Mzee wangu, we mtata, we mtata.
Mimi na sigombani na wewe. Mimi naenda kuongea na jamhuri. Mimi naenda kituo cha polisi pale. Na sio kama naenda Kitunda.
Mzee mtata kinoma yani rafiki yangu.
Siendi Kitunda.
Mtata wewe bwana.
Siendi Kitunda, naenda Central. Central.
Sasa Central unaenda kufanya nini?
Naenda kumwambia mkubwa wa kituo Central kwamba nina mpangaji wangu anauza mirungi na bange, na amesema mbele ya kadamnasi.
Mimi nimefanyaje?
Si umesema hapa huwezi kuhama kwa sababu wafanya biashara wenzio, wateja wako wamezoea. Kwa nyumbani kwangu mimi maskani.
Yaani mzee, yani kama unaona unachokoza moto sasa hapa ndo unachokoza moto.
Ndio.
Yaani na unauchokoza kweli kweli.
Ndio.
Hayo maswala kuniambia mimi nauza bangi tutang'oka wote pale nyumbani kwako.
Safi, safi, kwa sababu nyumba si umesaidia kujenga. Safi. Safi.
Kwa sababu unanisingizia kitu ambacho mimi sikifanyi mzee wangu.
Hapo tutajua na serikali tunasingiziana ama niko kweli.
Bwana mzee bwana mtata kinoma sana yani.
Tunasingiziana ama ukweli. Yaani mimi najua, mimi ninachokiongea kwanza naenda kuonyesha mpaka mbegu. Mpaka mbegu unakofichaga.
Mbegu za nini? Mimi nauza bangi pale nyumbani kwako.
Hiyo ndo tutajua sasa hapo.
Mimi sinaamka sasa hivi asubuhi naenda harakati zangu. Mimi nauza bangi pale.
Hilo tutajua sasa hivi hapo, sio bangi tu hadi mirungi.
Hivi mzee unanitafuta nini?
Nikutafute, wewe unakaa kwangu mimi nakutafuta. Wewe unakaa kwangu, mimi nikutafutia nini wewe? Una nini ambako cha kufanya utafute?
Mimi
Na nasema umenitishia maisha. Umenitishia maisha. Kwa hiyo kuna kesi mbili za kusema. Mimi naenda tu kujiweka huru kama mtu wa kawaida. Naenda pale Central nasema na mpangaji wangu biashara yake anauza bange na mirungi na amenitishia maisha.
Oa mzee, nisikilize nikwambie. Nisikilize mzee wangu.
Na kusikiliza.
Uko nyumbani uko ujue utanifanya nisende kazini nirudi huku nyumbani tutavurugana uje mzee wangu.
Ndio.
Usinitafutie matatizo kabisa.
Kwa unataka unibie hati zangu. Wewe mwizi.
Hati zako ni zibe za nini mzee? Mbona unakupona propaganda za ajabu ajabu?
Wewe mwizi. Wewe mwizi.
Kwa hiyo kuja kuniomba buku ndo unaniambia mimi nauza bangi pale nyumbani kwako.
Aya. Siendi kwangu, umenitishia maisha, siendi kwangu, naenda Central. Mimi naenda kuhamia Central. Naenda Central.
Oa wewe mzee, wewe mzee. Hivi unajua mzee hao unaotafuta wewe matatizo ujue. Umenisikia wewe mzee? Sasa uko unaenda wapi? Afu wewe mzee, wewe.